DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Hivi sasa ni saa 12 asubuhi hapo Afrika Mashariki, na hapa Ujerumani sasa ni saa 11 alfajiri. Hujambo na karibu kwenye matangazo yetu ya asubuhi.
DW habari za ulimwengu.
Na kwanza ni muhtasari wake, msomaji Zainab Aziz. Uchaguzi wa Uturuki waonyesha uwezekano wa kuingia kwenye duru ya pili. Mapigano yaendelea nchini Sudan licha ya mazungumzo ya huko nchini Saudi Arabia. Na Ujerumani yaahidi kuendelea kusimama pamoja na Ukraine dhidi ya Urusi. Habari kamili. Ankara. Katika uchaguzi wa nchini Uturuki, Rais Recep Tayyip Erdogan ametambua uwezekano wa kufanyika duru ya pili. Rais Erdogan amedai kwamba mfungamano wake ulipata kura nyingi, lakini wakati huo huo amekiri kuwapo uwezekano wa kufanyika duru ya pili ya uchaguzi. Katika raundi ya kwanza hapo jana, hakuna upande uliopata zaidi ya asilimia 50 ya kura. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la habari la serikali ya Uturuki Anadolu, mfungamano wa vyama unaoongozwa na Rais Erdogan ulipata asilimia 49.39 ya kura, wakati mfungamano wa vyama sita vya upinzani ulifikia asilimia 44.92. Hadi sasa zaidi ya asilimia 90 ya kura zote zilizopigwa zimeshahesabiwa. Duru ya pili ya uchaguzi inatarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi huu. Rais Erdogan mwenye umri wa miaka 69 amekuwamo madarakani kwa miaka 20. Khartoum. Mashambulizi ya makombora na ya angani yanaendelea kuzikumba sehemu mbalimbali katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum, huku kukiwa na ishara ndogo kwamba pande mbili za jeshi zinazopigana ziko tayari kuacha mapigano yanayoendelea kwa mwezi mzima sasa na kusababisha vifo vya mamia ya watu. Mapigano hayo yanaendelea licha ya mazungumzo yanayoendelea kati ya pande mbili za jeshi yanayofanyika nchini Saudi Arabia. Jiji la Khartoum na miji inayopakana na mji huo mkuu ya Bahri na Omdurman iliyo kwenye mto Nile ndiyo miji inayokabiliwa na mapigano makali tangu pande mbili za jeshi zilipoanza kupigana mnamo tarehe 15 mwezi uliopita. Jimbo la magharibi la Darfur ni miongoni mwa maeneo yanayokumbwa na mapigano hayo ya nchini Sudan. Washington. Rais Joe Biden amesema ana matumaini juu ya kufikia mapatano na chama pinzani cha Republican juu ya kuiongezea serikali kiwango cha kukopa na hivyo kuepusha hatari ya Marekani kushindwa kulipa deni lake la taifa. Biden ameeleza kuwa kushindwa kulipa deni kutasababisha maafa makubwa. Hata hivyo, wabunge wa chama cha Republican wanataka bajeti ipunguzwe ili wairuhusu serikali iendelee kukopa. Wakati huo huo, tahadhari kubwa zinatolewa juu ya uwezekano wa Marekani kushindwa kulipa deni lake kwa mara ya kwanza, wakati ambapo hakuna uhakika ni lini hasa serikali ya nchi hiyo itasema kuwa haitaweza kulipa. Wajumbe wa chama tawala cha Rais Biden cha Democrats na wa chama cha upinzani cha Republicans wamekwama juu ya suala hilo licha ya tahadhari zinazotolewa na upande wa serikali na mabenki kwamba maafa makubwa yanaweza kutokea nchini Marekani na duniani kote ikiwa Marekani itashindwa kulipa deni lake. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Berlin. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amefanya mazungumzo na viongozi wa Ujerumani, Kansela Olaf Scholz na Rais Frank Walter Steinmeier baada ya kuwasili nchini Ujerumani akitokea Italia hapo jana. Hii ni mara ya kwanza kwa Zelensky kufanya ziara nchini Ujerumani tangu nchi yake ivamiwe na Urusi. Ujerumani imeahidi kuendelea kusimama pamoja na Ukraine dhidi ya Urusi.
Viongozi hao walizungumza na waandishi wa habari ambapo Kansela Scholz ameeleza kwamba Ujerumani imetenga kiasi cha dola bilioni 18.5 kwa ajili ya msaada wa kijeshi na matumizi ya kawaida kwa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameishukuru Ujerumani kwa kuiunga mkono na kuisaidia nchi yake na watu wa Ukraine. Tokyo. Viongozi wa kundi la nchi saba tajiri duniani wanakusudia kuimarisha vikwazo dhidi ya Urusi kwa kuilenga sekta ya nishati ya nchi hiyo. Viongozi hao wanatarajiwa kukutana mnamo wiki hii nchini Japan baada ya mkutano wa mawaziri wa fedha na magavana wa benki kuu uliofanyika katika mji wa bandari wa Niigata nchini Japan, ambayo ndiyo mwenyeji wa mkutano huo wa G7. Hatua mpya za vikwazo itaelekezwa kwa nchi zinazokiuka vikwazo vilivyowekwa hadi sasa. Kwenye mkutano wao wa kilele, viongozi wa kundi la nchi saba tajiri watajadili njia za kubana uzalishaji wa nishati na biashara zinazoipa Urusi nguvu za kijeshi. Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev alisema hivi karibuni kwamba hatua ya nchi za Magharibi itailazimisha Urusi isimamishe makubaliano ya usafirishaji wa ngano ya Ukraine kupitia Bahari Nyeusi. Mkutano wa kilele wa viongozi wa nchi wanachama wa G7 utafanyika mjini Hiroshima kuanzia tarehe 19 hadi 21 mwezi huu. Bamako. Serikali ya kijeshi ya mpito nchini Mali imeikataa ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyowashutumu wanajeshi wa Mali kwa kuwaua watu wasiopungua 500 katika kijiji cha Mora mnamo mwezi Machi mwaka uliopita. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yamesema mauaji hayo yalifanyika katika operesheni ya jeshi ambayo wameitaja kuwa ni ya ukatili mbaya zaidi katika nchi ya Mali inayokabiliwa na mzozo kwa miaka 10 kati ya makundi ya waasi na jeshi. Umoja wa Mataifa umesema ripoti yake hiyo imetokana na mahojiano na mashahidi katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi pamoja na uchunguzi wa kisayansi na picha za satellite. Umesema mamlaka ya Mali ilikataa ombi la Umoja wa Mataifa la kuruhusiwa wachunguzi wake kufika katika eneo la mauaji. Hata hivyo, serikali ya Mali imepuuza ripoti hiyo na kusema kwamba haina ukweli wowote. Kwa kuikamilisha taarifa ya habari za ulimwengu, huu hapa ni muhtasari wake. Uchaguzi wa rais nchini Uturuki waonyesha uwezekano wa kuingia kwenye duru ya pili, na mapigano yaendelea nchini Sudan licha ya mazungumzo. Mwisho wa habari.